Huu usiku wa Alhamisi ni usiku mkubwa. Alhamisi kuamkia Ijumaa ni usiku mkubwa, na tushaingia katika siku ya Aljumua. Ni miongoni mwa masiku ambayo kwamba yanafanya nyoyo zikatanawa. Mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafishwa akatolewa nyongo, yani moyo wake ulisafishwa mara tatu. Alipofika umri wa miaka 10 akiwa chini ya malezi ya mama yetu kipenzi Halima Saadia, alisafishwa moyo wake. Alipokuwa amefikia umri wa miaka 40 katika mlima ule maarufu Hira, riwaya inasema jaahu almalakani wa ghassalahu wa shaqa sadrahu sharif wa qala lahu iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hadithi ipo katika Musnad wa bwana mkubwa Abdullah ibn Ahmad, wanaita Zawaidu Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ni hadithi za ziada alizoziongezea mwanawe Abdullah ibn Ahmad bin Hanbal, ukiacha musnadi wake mwenyewe Imam Ahmad bin Hanbal. Hii ni mara ya pili amepasuliwa. Mara ya tatu amepasuliwa kwenye safari ya Isra na Miraj. Nini maana yangu? Hii yote yadullu ala sha'ni al-i'tinai bilqalbi, inajulisha juu ya umuhimu wa kushughulika na jambo la moyo. Kila kinachotoka kwa binadamu kibaya, kichafu, tendo baya, tendo chafu, neno baya, neno chafu, sifa mbaya, sifa chafu, inatokana na moyo kuto kutanawa, kuto kusafika. Yaliyosemwa ya kwamba wanaovaa vibaya na Sheikh Farad, yaliyosemwa kwamba kuvaa mawigi, kuweka makope, kuzidisha mwili, makalio, yote yamezungumza. Mimi narudia tu mara ya pili kuonesha kwamba moyo haujatanawa. Moyo ukitanawa hauwezi ukafanya kwa neno, hauwezi ukafanya kwa tendo, hauwezi ukawa katika hali yoyote isipokuwa anayoiridhia mtume wako Mtume Muhammad. Ukiiba, ukidhulumu, ukichukua cha mtu, ukimfanyia mtu mabaya, ujue moyo haujatanawa. Ndio ile yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Ma huwa alqalbu salim? Alqalbu salim alqalbu alkhalis, qalbu almu'min, lianna qalba almunafiqi maridun. Imam Suyuti anasema alqalbu salim ni moyo wa mu'min. Moyo wa mu'min ndio unakuwa qalbu salim. Ni upi huo? Moyo ambao uliosafika. Umesafika na nini? Umesafika na mambo mabaya, umesafika na mambo machafu, umesafika na kila jambo ambalo kwamba lililokuwa ovu. Ndiyo maana siku ya Kiyama utakuja moyo huu ukiwa hauna manufaa yote wala hauna faida yote. Kusafishwa na kutolewa moyo kwa Mtume Muhammad, maana yake sio kama yeye mtume moyo wake ulikuwa mchafu, hapana. Wama akhraja al-amlaku min qalbihi adha walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri. Al-Habib Ali al-Habshi anasema katika maulidi yake, sio kama walivyomtoa moyo wake ulikuwa mchafu, hapana, isipokuwa walimtoa kumzidisha usafi juu ya usafi, kuupendezesha. Lakini tunafundishwa sisi kwamba mioyo yetu tuitengeneze, mioyo yetu isiwe michafu. Viungo vinafanya kazi kama mwili, kama mdomo, kama miguu, kama mikono, lakini kitu kikubwa kinachotakiwa moyo ukasafika. Moyo ukisafika utaweza kuishi na jirani. Moyo ukisafika utajua sasa hivi sala inakimiwa au kumeadhiniwa, nende msikitini. Moyo ukisafika utajua nini maana na ubaya na uchungu na dhambi za kumdhulumu mwenzako, kuchukua haki yake. Moyo ukisafika utajua nini maana ya kuchukua mke wa mtu au kufanya uchafu wa zinaa. Na ndio maana usiku huu kwa ukubwa wake ikawa ni usiku mkubwa na ni miongoni mwa masiku moyo unatanawa. Mtume akatuambia usiku wa Ijumaa, usiku wa Ijumaa kwa uchache umeshindwa kusoma Suratul Kahf.
Man qaraa surat al-Kahfi lailat al-Jum'a, mtu atakayesoma usiku wa Ijumaa kama leo Suratul Kahf lailat al-Jum'a, kana bainahu kana Allahu ja'ala Allahu lahu nuran kama bainahu wa baina al-bayt al-atiq. Ukisoma Suratul Kahf usiku wa leo, Mungu anakupa nuru. Ile nuru inakuwa kama hapa na Makka. Maana yake ni kwamba nuru inaongezeka zaidi kwa siku ya Ijumaa. Yaani yale mambo mabaya na mambo machafu unakuwa hauyapendi. Riwaya nyingine imekuja, mtu atakayesoma Suratul Jumaa siku ya Ijumaa, jaala Allahu lahu nuran, au riwaya nyingine adaa lahu nurun ma baina aljumuatayn, Mungu atampa nuru kati ya Ijumaa na Ijumaa. Hakuna anayeweza kutengeneza moyo, hakuna isipokuwa Mungu. Hakuna anayetengeneza, na ndio maana wengi wanafanya machafu. Utashangaa mtu Muhammad Musa, jina lake la Kiislamu, jina lake zuri linavutia, lakini huyo huyo ndio anaua watu, anachinja watu, anakata watu miguu, anatoa watu macho, anakata watu mikono, kwa sababu moyo ule haujatengamaa. Sasa katika miongoni mwa vitu vinavyosafisha moyo kusoma Suratul Kahf. Imeshindikana. Man qaraa surata Yasin lailatal jumua ghufira lahu, basi soma Yasin usiku wa Ijumaa. Imeshindikana. Man qaraa surata Hamim ad-Dukhani ghufira lahu, mtu atakayesoma usiku wa Ijumaa Alhamis Hamim karatasi mbili tu Dukhani anasamehewa. Maana yake kila Ijumaa kumbe kuna sikukuu ya kusamehewa madhambi kwa ajili ya kutengeneza moyo. Imeshindikana. Kesho ikifika Ijumaa, kwa mujibu wa silsila na asrari za mabwana Maulana Sayyid Abdurrahman Saggaf, ikifika kesho Ijumaa radhiallahu anhu, baada ya swala ya Ijumaa, kaa pembeni, chukua nguzo, sema ya Qaharu ya Qaharu ya Qaharu ya Qaharu mara 1000. Ni sababu ya safa moyo kusafika, moyo ukatanaua mara 1000. Rudia tasbihi mara 10 basi. Zote ni miongoni mwa sababu. Kama wewe kweli unampenda Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anafikishiwa matendo yako na Mtume Muhammad anayaona matendo yako na Mtume Muhammad anakibuka, uso wake ukakibuka kwa sababu ya matendo machafu unayoyafanya. Ndio maana akatupa baadhi ya mambo, dua akatufundisha, dua fupi mstari miwili tu, Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati salihatan. Haina haja kuamkia asubuhi, kuna dua ndefu asubuhi, Allahumma ij'al nura fi qalbi wa nura fi sam'i wa nura fi basari wa nura fi ile ndefu, chukua hii. Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati salihatan. Mungu jalia sarira yangu ndani yangu kwenye moyo kuwe ni bora kuliko wazi. Inawezekana watu wakawa wanakusifu na ucha Mungu, inawezekana wakawa watu wanakusifu kwamba unatoa sana, lakini kumbe ucha Mungu wako sio kweli. Kwenye mambo yako ya pembeni ukiasili kuna vitu unavifanya vibaya na kuchukia Mungu na Mtume Muhammad. Inawezekana wewe unavaa vizuri kazi yako, inawezekana watu wanakusifia mtoaji wa sadaka, lakini kumbe sadaka zako unatoa kilia. Moyo vyote ni moyo. Inawezekana wewe kiburi, inawezekana unadharau watu, ni moyo. Lakini hizi ndio asrari alizotufundisha mtume wetu Mtume Muhammad. Ikifika siku ya Alhamisi, tujitahidi tushughulike na jambo la kusafisha moyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.